Alhamdulillah, kusoma surati Yasin kumsomea mtu wakati anakufa, imekuja hadithi wakati anakufa, sio kuzika. Imekuja hadithi. Hadithi ina dhaifu, lakini baadhi ya ulama wanasema ni hadith hasan, inaweza kutumika kwa fadhail amal. Baadhi ya ulama wanasema inafaa, baadhi ya ulama wanasema hadith dhaifu. Imekuja hadithi nyingine wakati mtu anakata roho msomea Ra'd, Yasin au Ra'd. Na ulama wanasema lengo, Ibn Uthaymeen anasema lengo asikie hii aya ya pepo, qila udkhul jannata qala ya laita qaumi ya'lamun, ile wakati anasikia watu wanaingia peponi, Yasin yuko mambo pepo nini, sikia Qur'ani ya Allah, ile uchungu ya kifo au sakati maut inapungua kwake. Lengo ni hivi, sio vizuri? Sio maana mtu hajamsomea Yasini amekosa au amekufa ni kama zoga wengine wanasema au kama nini, sio sahihi. Ama wakati ya kuzika maiti kumsoma surati Yasin hii kinyume ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anamzika maiti ilikuwa asome Qur'ani, sio vizuri, wakati anazika mtu. Lakini imekuja hadithi Abdullah bin Umar radhiallahu anhu kasema, wakati mimi ushanizika msomeni katika kichwa yangu suratu mwanzo wa suratu al-Baqara na msomeni mguu wangu mwisho wa suratu al-Baqara, yani suratu al-Baqara aya mwanzo ile ya tatu ya nne mwanzo, na mguu someni Amana Rasul mwisho wa suratu al-Baqara. Hii katika Ibn Umar ameacha wasia na amesema, na hakuna katika sahaba amempinga Ibn Umar ya athari hii, na Albani akataja katika Ahkam al-Janaiz. Shahidi wakati huu kusoma Yasini hajapendezi, lakini wakati unazika kusoma Yasini ni kinyume ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.